Hivi saa 11 dakika ngapi?
Sekunde moja na dakika ngapi?
Sekunde moja dakika ngapi?
Nahesabu moja hadi tano. Haya, sekunde moja na dakika ngapi? Moja.
60, 60.
Bara yisi na kwa guys, I go by name Ndugu Janja Pro. This is Beyond the Vision TV. Au sio bwana? Hapa tupo na Gatuso Anyanga this morning. Au sio bwana? Tunapiga naye mastori moja mbili tatu kutokana na kazi zake za comedian na movie pia. Na tumsikilizie guys, anaandaa kazi gani very soon atachia pale YouTube. Au sio mzee, nakuaje?
Niko poa baba.
Maisha vipi lakini?
Kama kawaida.
Au sio?
Mdogo mdogo tu mambo yanaenda.
Mbona kinyonge sana, unaumwa nini?
Hapana, siumwi. Niko fresh.
Labda tungependa kujua maendeleo ya kazi zako kwa sasa hivi, kazi inaendeleaje?
Na kazi ipo vizuri na inaendelea kuwa vizuri kwa kuwa watu wanazidi kufuatilia kazi zangu, na niko nawashukuru sana, wazidi kuwa na mioyo ya kufuatilia kazi zangu, ya kuwa nitaachia kazi nyingi sana siku hizi hapa.
Ya, nafikiri kwamba juzi ilikuwa location ukishuti movie fulani, lakini hatujaipata kwa majina, labda movie inaitwaje na itapanda ini pale YouTube.
Ya movie inaitwa Boseni Nobweto. Boseni Nobweto ndo inaitwa, yani ukimbiaji wetu. Tunakimbilia sehemu gani yani?
Labda hiyo idea alitoa nani? Alitoa wewe au washirika?
Idea alitoa mimi.
Labda tungependa kujua labda ulichukua muda gani kuandaa hiyo idea.
Nilichukua muda sana kwa sababu ni idea yenye inazungumzia kuhusu masuala ya ukimbizi. Nikachukua muda kwa kufanya mabadiliko kwenye kazi yangu isije kuonekana kama hizi movies ambazo zimechezewa za mkimbizi mkimbizi, sijui Profesa Makuga. Lakini na yenyewe inahusu masuala ya mkimbizi. Ya, na ndio maana nimeipanga jina Boseni Nobweto. Sisi waga tunafanya kwetu Kongo kukiwa vita, waga tunakimbilia hapa kwenye nchi jirani Tanzania. Kwa hiyo ndo nitaonyesha kipindi tunakimbilia hapa kuna misingi gani ambayo tunakuwaga tunaishi hapa kwetu tunakimbiliaga. Kwa hiyo yangu haizungumzii sana kuhusu masuala ya ukimbizi eti sijui vya depo sijui nini, hapana. Lakini ukimbizi utakuwa ni bule bule manyumba manyumba bule. Yeah.
Labda tungependa kujua location imefanyia sehemu gani na gharama imechukua shilingi ngapi kuanzia maandalizi ya movie hadi sasa hivi imeshakamilika na kinachobaki tu ipande YouTube pale.
Yeah, location tumefanyia zone ya 14 na gharama ya movie yetu imechukua 780,000.
Hivi ningependa kujua tofauti wa msanii wa Bongo Flava na msanii wa comedian aiza wa movie. Labda tungependa kujua kwenye upande wa gharama kwanza. Gharama ya movie na gharama ya bongo au muziki mmoja vinaweza vikaendana au vipi?
Mziki na gharama ya movie haviwezi vikaendana. Mziki kuna muda anaweza kafanya kikubwa zaidi sana na kuna muda anaweza kafanya video ya kawaida. Asilimia mingi sana video ambazo zinafanyiwa humu haziwezi zikazidi mtu wa movie gharama. Ya, kwa sababu mtu wa movie anafanya movie ni kitu ambacho kwanza kinatengenezwa kwa dakika nyingi, isitoshe mule mtashiriki watu wengi sana. Yeah. Kwa hiyo inajikuta ule ushirika wa watu wengi ni lazima watapewa sabuni. Na kipindi wanashiriki hawatokosa kula, hawatokosa kununua vifaa ambavyo vinahitajika kwenye hiyo movie. Kwa hiyo mziki wa kawaida huwezi ukaulinganisha na movie ya kawaida.
Ya, pia tumesikia uongozi wa sanaa hapa Nyarugusu Camp wamesema tu kwamba kila msanii ambaye ni mwigizaji wa movie au ni msanii wa Bongo Flava, walisema tu kwamba kama ukiandaa kitu chako au music au za movie, kabla ya kuposti pale YouTube lazima uripoti kwanza kwa viongozi wa wanasanaa na mfukoni kuwepo na 5,000. Labda mmejisikiaje nyewe wana comedian na Bongo Flava wenzetu wamejisikiaje? Wewe kama wewe umejisikiaje?
Mimi kwanza nitaposti. Nitaposti hapa Jumapili, nitaposti afu tuone mwenye atasumbua kazi yangu kwa kuwa sikupeleka shilingi 5,000 na sikupeleka movie yangu kulikaguliwa. Kwa sababu mimi sidhani kama sherehe inaweza anza tu katikati hivyo bila wenyewe wana sheria kwanza kujikagua kwanza wenyewe. Unaona, hatujui kama wanapenda sisi nao tuandalie sheria ziwafate kule. Jibu itakuwa ni hapana, itaonekana tunapinga kile wanachokisema, lakini hatujapinga. Unaona, kama wenyewe wanasema kweli wanasimama kama baraza la sanaa, watutengenezee na sisi vitambulisho kama ambavyo wacheza mpira wanavyo, kwa sababu wacheza mpira anaweza akatoka huko akaenda sehemu akatuonesha ile lisansi Itamuonyesha ni mchezaji anatoka sehemu fulani. Na simu ikipigwa huku kwa viongozi ni lazima atamtetea au mchezaji sisi ndo tumemtuma. Unaona? Kwa hiyo ana muda sana wa kufanya nini? Wa kupita. Unaona? Tulimtoa Founder humo alikuwa na kitambulisho hata kimoja. Kwa hiyo ilichukua muda sana na changamoto nyingi sana kwa sababu ni mtu mwenye ana kitambulisho. Kibu Dennis alitoka humo yuko na kitambulisho na ndio maana alipokelewa rahisi sana na kupewa uraia wa Tanzania kwa sababu ni mzaliwa wa nchini Tanzania.
Yeah, ndio maana tukiimagine hapa kempu wasanii na waigizaji wa movie wamekuwa down sana kuliko wachezaji wa mpira. Tukiimagine wachezaji wa mpira wapo juu sana kuliko waigizaji wa movie aidha wa music. Labda tungependa kujua kwamba labda viongozi wa Baraza la Sanaa wameegemea sana kwenye upande wa wachezaji ama vipi?
Uongozi uko tofauti na uko kwenye masekta tofauti tofauti. Uongozi wa watu wa mpira sio uongozi wa watu wa sanaa music pamoja na movie. Lakini uongozi wa watu wa mipira kuko watu ambao wako serious na kila ambacho wanakifanya. Lakini uongozi wa sisi watu wa movie na music tuko na wezi wanataka wafaidi kupitia sisi. Sasa na sisi kwa kuwa tumeshaona hapo kama tumepigwa, ni lazima tujifiche na sisi ili mradi tusipigwe. Yeah.
Labda tungependa kujua kwamba nafikiri kwamba wewe Jumapili unaacha kitu pale YouTube, kazi yako ambayo umeandaa na very soon itakuwa pale YouTube hiyo Jumapili. Na itakuwaje kama huenda wenyewe viongozi wakisema kwamba hiyo video wataifuta kutokana na hawajaripoti video kwa wahusika wenyewe viongozi?
Mimi sijaonaga hata dunia nzima sijaonaga kwenye mambo ya sanaa mtu akitaka kuposti kitu aga na ripoti, sijaonaga. Lakini mtu akiposti kitu baraza la sanaa inakagulia kile kitu kule kule mtandaoni. So mimi niandae kazi yangu, unajua nagaramika ngapi? Ndio hiyo hivyo imetoka 780,000. Ndio nitoke hapa niende pale kwa baraza la sanaa, bwana movie yangu hii naomba muikague. Unaona? Juu mtunzi ni nani pale? Mimi ndo nimetunga movie yangu, haijagusia mambo ya malaya au vitu vya ovyo ovyo. Movie yangu ni kwa niaba ya wanajamii waelimike kupitia kile ambacho nakifanya mimi. Sasa nitoke hapa tena niende kule, aanze kagulia ile movie pale. Hapa mimi sitoenda kule. Mimi nitaposti movie, akijisikia ukagua ikagulie mtandaoni kule, lakini 5,000 ndo sina. Hiyo 5,000 sina kabisa, nikadanganya. Akagulie movie mtandaoni au music akagulie mtandaoni kule. Akiona kuna hitilafu aiangushe. Alafu na mimi ndo nitamfuata nimuulizie, bwana hii movie yangu kuna hitilafu gani? Kuna hitilafu hakuja kuripoti kwenye ofisi ya Baraza la Sanaa. Niache namwambie bwana tunakuelekea huku sio pazuri. Unaona? Mimi haiwezekani mimi msanii mimi nianze kuja kuripoti kazi yangu hapa. Au akina Diamond ni wasanii wa Tanzania, akiposti kazi Marekani kule, atakuja kutoka Marekani aje kuripoti Tanzania? Jibu ni hapana. Au ataenda kule kwenye ukumbi za sanaa kule, sijui wanakamati wa sanaa ripoti kule Marekani? Jibu ni hapana. Ni ataposti kila ambacho atakiposti ndo anafanyeje? Watu wa BASATA wanakagua. Wakiona kuna hitilafu si wanashushaga. Unaona? Kwa hiyo ndo hivyo. Mimi kule sitopeleka hata kazi yangu moja. Kama atasema mimi nimepinga, basi mimi nitakuwa nimepinga.
Sio. Yeah, lakini brother Gatuso, hapa mimi nina challenge moja tu kwa ajili yako. Sijui kama upo tayari ama vipi.
Sema tu baba, ni challenge hapo.
Unapenda hela sana, si ndio maana yake?
Wewe unajua hela ndo zinatutia hapa baba, tuzichukie za nini? Tunazipenda.
Sio.
Ni chimo tumabange.
Yeah, sasa hapa challenge ni moja tu. Sawa, hivi sekunde moja na dakika ngapi?
Hivi saa 11 dakika ngapi?
Sekunde moja na dakika ngapi?
Sekunde moja dakika ngapi?
Nahesabu moja hadi tano. Haya, sekunde moja na dakika ngapi? Moja.
60, sekunde moja na TS 60 bana.
Ina
TS ina zile TS.
maana sio dakika, si ndio?
So sekunde moja haiwezi ikawa na dakika ngapi? Kwa sababu sekunde inaenda kutengeneza dakika.
Sio. Kwa hiyo ishirini na kaje?
Issue na hapo kuna kuaga zile TRC zile.
Kiswahili wanahitaji.
TRC. Bule yani ili sekundi yenee mnakuwa mnajihesabu kwa haraka sana kule, sekunde ndio inaenea moja, mbili, tatu.
Ndivyo unahitaji hivi.
Bule ndo mimi najua bana vitabu ma TRC juu kufatana nini gisi tunakuwa tunafundishiwa kwenye mambo ya football. Ukipiga mpira juu hivi unapoteza TRC 40. Ili yule mpira ushuki itakuja ukutisha kwa na sekunde 2. Unaona?
Kwa umepatia au umefeli?
Na si hapo hivyo nimepatia kwa sababu hakuna sekunde ambayo inapata dakika.
Au sio?
Bali dakika ndio inapatikana kutoka kwa sekunde.
Hii ni kupe challenge moja mzee.
Nipe.
Wewe si ni Mswahili au sio? Hebu kameramani, hebu nipe kitu mwanangu. Hebu fanya hivi. Fanya hivi mwanangu. Wanahitaji chuma hii.
I kisokoro kwinyo.
Ya Kiswahili. Ah, inakuwa sio kweli mzee, au sio? Wanahitaji mzee, be serious kwanza. Nihitaji kitu.
I si kisokoro kwinyo.
Eh, bwana Yesu, kwa umepatia mavipi au umefeli?
Ah, nimefeli sijui konongwe no.
Au sio? Kasha feli guys, ila kama yupo really
Bani tangu chuma.
Nguchuma.
Ngutuma mkiswahili
Nguchuma ni Kibembe au Kiswahili?
ngutuma.
Nguchuma.
Ngutuma ni Kiswahili, ngutuma iye bembe, ngutuma ni Kiswahili.
Ibara yes, inakuwaje guys, I go back na Ndugu Janja Pro, this is Beyond the Vision TV. Ibara kama alifeli toa comment yako, na kama alipatia toa comment yako pia, ili tujue kwamba jamaa anastahili kupewa hela yake ama vipi anafeli. Haya mzee Gatuso Anyanga, tungependa kujua kwamba sasa hivi upo single au umeshakuwa na bi mkubwa?
Mimi mkubwa nimeshakuwa naye lakini ameniacha kidogo.
Ameenda wapi?
Nimeshamsafirisha huko Burundi huko. Mimi namalizia makazi hapa afu namfuata kuni.
Shia.
Nishanunua nyumba Burundi pale.
Ya, tumesikia tu kama ameshaolewa pale Burundi. Ipo kweli?
Ah, bado brother bado hajaolewa.
Akiolewa je?
Anaweza kuelewa, si ni mwanamke brother. Anaweza kuelewa, inawezekana, lakini sidhani.
Basi mpelekee salamu mke wako kwa sasa hivi.
Bwana nakusalimia huko ulipo mke wangu. Bwana wako niko njiani nakuja. Nakupenda sana.
Gatuso Anyanga, tunafunga kipindi. Na acha tu challenge ya mwisho guys, msichoke sana, acha tu challenge ya mwisho mwanangu, au sio? Hivi moja kuongeza moja napata ngapi?
Moja kuongeza moja unapata 11.
Au sio? Hii bwana yes, acha comment yako guys, ulikuwa nami Ndugu Janja Pro, this is Beyond the Vision TV. Mwanangu, subscribe, like na comment account yetu ya Beyond the Vision TV. Bye.